Kama ulibahatika kutazama episode mpya ya kipindi cha WemaSepetu, Cook with WemaSepetu, basi utakuwa umesikia ama kuona mengi ambayo Wema amezungumza na JumaLokole. Unafahamu hiki ni kipindi ambacho Wema anakitumia kuonesha uwezo wake wa kupika akiwaalika mastaa mbalimbali, lakini pia katika harakati za kupika wanakuwa wanazungumza vile vile vitu vingi ambavyo vinawahusu. Sasa aliweka teaser na nilikuwekea hapa kile ambacho wamekizungumza kifupi tu, kwa sababu sio vizuri sana kusema tunazungumza chote ambacho tumekiona ndani kama yeye mwenyewe hajaamua kuleta huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hivyo ili uweze kutazama ni lazima ulipie application yake, Wema app, na ukidownload hapo kupitia Play Store ama App Store, na mwisho siku unaweza kutazama kila kitu ambacho anakiweka kwenye app hii. Sasa ameweka leo kipande kifupi kingine ambacho kinatoka kwenye episode hii mpya, na hapa WemaSepetu na JumaLokole wanasikika wakizungumza maneno haya.
Zamu kapoteza sindano na juzi kati ilionekana Mbezi nyumbani kwa Diamond. Yule ndugu yangu.
Juma, nijute kukuita kwenye kipindi changu kwa sababu mimi sijawahi mpikia chakula Nasibu hivi karibuni. Mpigie simu Nasibu.
Unampenda Nasibu, umpende Nasibu?
Nampenda ndiyo. Unajua mimi Nasibu alikuwa ndo anaenda kwa mume wangu eh.
Alikiba, Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz, Sari Kamikaze, alafu kuna Konde huyo, sijui Konde, Juma Jux, watano tu unatosha.
Ehe. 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 Konde Boy. Jux. Siwezi kudanganya kiukweli Diamond.
Mpaka leo hii Nasibu na Wema bado itakuwa hivyo.
Mimi ndo mwanamke pekee aliyetaka kuniletea mahari, aliyetaka kuniletea posa. Tena nakumbuka mama Dangote na yeye wamekaa pale sebuleni kwangu akaniambia,
Wema ukisikia Nasibu roho yako inapapatika kama nesi wa zamu kapoteza sindano. Na juzi kati ilionekana Mbezi nyumbani kwa Diamond. Yule ndugu yangu.
Juma, nijute kukuita kwenye kipindi changu kwa sababu mimi sijawahi mpikia chakula Nasibu hivi karibuni. Mpigie simu Nasibu.
Unampenda Nasibu, umpende Nasibu?
Nampenda ndiyo. Unajua mimi Nasibu alikuwa ndo anaenda kwa mume wangu eh.
Alikiba, Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz, Sari Kamikaze, alafu kuna Konde huyo, sijui Konde, Juma Jux, watano tu unatosha.
Ehe. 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 Konde Boy. Jux. Siwezi kudanganya kiukweli Diamond.
Mpaka leo hii Nasibu na Wema bado itakuwa hivyo.
Mimi ndo mwanamke pekee aliyetaka kuniletea mahari, aliyetaka kuniletea posa. Tena nakumbuka mama Dangote na yeye wamekaa pale sebuleni kwangu akaniambia.
Sasa hicho ni kipande ambacho WemaSepetu amekiweka yeye mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram kutoka kwenye episode hii mpya ya kipindi chake cha Cook with WemaSepetu, na ameweka tu alafu akaandika tulale na hii, unanipata vizuri. Kinachonifurahisha ni kwamba WemaSepetu amekuwa ni mkweli sana. Ukimsikia hapo anavyozungumza, JumaLokole amemtajia majina ya watu kadhaa, Alikiba, Harmonize, Jux, nimesikia jina la Cyril Kamikaze, na Diamond, akamchagua Diamond. So yeye yuko honest kabisa kwamba bado anamkubali Diamond hata iweje. Ni miaka mingi sana imepita tangu waachane, lakini bado unaona kabisa WemaSepetu hajaendeleza zile chuki kusema amchukie sana Diamond na vitu vingine kama hivyo. Lakini ameongea swala lingine hapo kwamba yeye ilipaswa Diamond awe mume wake, yani aolewe na Diamond. Amegusia vile vile swala la kwenda kutolewa mahari, na umesikia kidogo imekata hapo wakianza kuzungumza kuhusiana na swala la Madangote walivyoenda na vitu vingine, hizo process za kutaka kumuoa WemaSepetu. Nafikiri ukitazama episode nzima utaweza kuelewa mwendelezo wake vizuri. Lakini kikubwa ambacho nakiona hapa ni kwamba nauona upendo wa kudumu wa WemaSepetu kwa Diamond, mbali na kwamba kuna ups and downs ambazo zimekuwepo, sometimes maneno ya mashabiki yakiwachonganisha, lakini bado umeona WemaSepetu amebakia kwenye pointi ile ile ya kushikilia msimamo wake kwamba bado anamkubali sana Diamond. Sifahamu hilo swala ambalo JumaLokole ameliongea hapo kwamba hivi karibuni Wema alienda nyumbani kwa Diamond. Hicho ni kitu ambacho Wema amekikwepa hapo kiaina. Kama umemsikia anamwambia Juma, unataka nijute kukualika kwenye kipindi changu, unaona. Lakini inaweza kusema kwamba WemaSepetu na Diamond wameweka historia ambayo ni ngumu sana wao wenyewe kusahauliana. Haitaweza kuja kutokea Diamond akaja kumuondoa pengine Wema kwenye moyo wake kirahisi rahisi tu hivi. Inawezekana pengine bado kuna hiyo nafasi ya Wema, sio kwamba kurudiana, hapana, lakini kuna ile respect ya upendo ambayo bado anayo. Na Wema umemsikia na amekuwa akiongea hivyo mara nyingi kwamba anamkubali sana Diamond, na kuna siku Diamond alikuwa anawatakia heri wanawake wote duniani na nini, akamjumuisha na Wema vile vile. Wema akaja kuandika pale kwamba una nafasi yako kwenye moyo wangu. So imagine kwa hiki ambacho Wema anaendelea kukionesha, inadhihirisha kwamba hawa watu walipendana sana, na ndio hivyo tena, kwa bahati mbaya akatokea wakaweza kuachana. Lakini nakumbuka nilishawahi kufanya interview na Mbosso, akaniambia Diamond kuna funguo yake ya gari aliandika WemaSepetu. So hiki ambacho kiliwahi kutokea kwa maana ya mahusiano haya ya Diamond na WemaSepetu Ni kitu ambacho kwa kweli so unique ama special sana, kwa sababu angalia, Wema bado miaka hii yote hii imepita, amekuwa ni mgumu sana kumsahau ama kumpoteza kabisa Diamond kwenye ulimwengu wake. Unanielewa vizuri? Ndio maana amekuwa akikiri hivyo mara kadhaa. Lakini kuna siku tulizungumza hivi, itakuwaje siku ambapo pengine WemaSepetu ataamua kumwalika Diamond kwenye hiki kipindi chake? Itakuwa ni siku special sana, na naweza kusema ni episode ambayo itaangaliwa ama kuvunja record ya episode zake zote ambazo ameshawahi kuzifanya kupitia kipindi hiki cha Cook with WemaSepetu, ukizingatia kwamba historia walionayo hawa wawili, lakini nguvu kubwa ambayo wote wako nayo, na sijui watazungumza nini, kwa sababu unajua kuna ile moment ambapo unakutana na ex wako, afu sio ex yule ambaye pengine mlisahauliana kabisa, ex ambaye amekuwa akionyesha kwamba bado anakukubali, inaweza sio kimapenzi, lakini ile heshima ambayo anakupa kama mtu wake ambaye ulishawahi kuwa naye kwenye mahusiano, ni kitu ambacho naamini kitawavutia watu wengi sana kuitazama episode hii. Na naweza kusema kwamba hii itaiboost sana application ya WemaSepetu kwa kupata watu wengi ambao watalipia kwenda kutaka kuona kile ambacho yeye na Diamond watakizungumza kwenye kipindi hiki. Of course, mimi ni miongoni mwa watu ambao tuna hamu kubwa sana ya kuona hili linafanikiwa, na naamini itawezekana kwa sababu WemaSepetu amekuwa akimsupport Diamond kwenye mambo yake. Naamini hata Diamond vile vile kama atahitajika basi hawezi kushindwa kuja kutoa support. Maybe Wema amemweka ili aweze kuja kuonekana kwenye episode za huko mbele mbele. Nilikuwa napitia comments hapa, zimekuwa ni comments nyingi sana watu wakidiscuss hiki ambacho kimewekwa na WemaSepetu. Auntie Ezekiel ameandika, siku hizi una vikelele fulani hivi jamani. Huyu anaitwa Shade, mtangazaji wa Clouds, ameandika waja jamani, waja chonde chonde, comments ziwe fupi fupi. Shabiki mwingine amemwandikia, sasa yote haya imebaki story mwisho wa siku, da, ila inauma, natamani mrudiane lakini ndio hivyo tena, haiwezekani. Mwingine ameandika, kumekucha, kumbe ulitaka kutolewa mpaka mahari jamani, pole sana, ndio hivyo tena, yote haya umeyakosa mama, pole. Mwingine amemwandikia, nimelipia mwezi mzima, nimeenjoy sana nilichokitazama kwenye application yako. Kweli wewe na Diamond mlipendana sana, ndio hivyo tena, haitaweza kuja kutokea. Shabiki mwingine huyu anaitwa Weasel Classic ameandika, kiukweli mimi hata mseme nini, kapu ya Diamond na WemaSepetu ni kapu ambayo ilinivutia sana, na ninatamani hata kesho watu hawa waweze kurudiana, lakini ndio hivyo, pengine matamanio yangu yanaweza sitimie. Mwingine amemwandikia, naumia sana nikisikia hizi story unavyomzungumzia Diamond, kwa sababu sasa hivi ilitakiwa uwe mkewe, lakini kwa nini mligombana? Mwingine amemwandikia, sasa Wema, si umrudie tu Diamond kama inawezekana jamani, roho yangu itulie. So mashabiki wengi hapa of course wana comment hiki ambacho wamekizungumza kwenye hii video clip kati yake na JumaLokole. Anyway, ndio hivyo tena, wanasema imebaki story, yote haya yalishapita na kila mtu ame move on, ameshika njia yake. Wema ana maisha yake, Diamond naye ana maisha yake mengine kabisa ya kimahusiano, lakini bado wana ile bond kama exes ama watu ambao walishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, na sio tu mahusiano, mahusiano ambayo yalikuwa ya kushibana sana. Anyway, una mtazamo gani? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.